Harambee! Harambee! DCP, sikiza DCP, guza Riggy G, guza Riggy G, guza Riggy G.
Mahali tunaenda naona kama tunaanza kukosania heshima. Tujichunge sana because huku kuna ukora mwingi sana, too much. Tuko kotini Njoro. Shamba ilikuwa imetengewa kutengenezwa industry. Ikaenda hivi, ikaenda hivi, ikaingia kwa mikono ya watu. Mimi juzi tulipigiwa simu usiku, kuna watu wametumwa waende War Memorial Hospital waweze kufurusha wale wafanyakazi wako huko. Kuna eka iko hapo nyuma 10 acres ndio iende tena. I want to say this, appetite hii ni too much ya mambo.
Na msikuja DCP ya security imepatiwa katika hii budget 257 billion ili wanunue bunduki mingi ndio wamalize watoto wetu, ili wanunue uniform ndio waweze kutusikia, ili waweze kununua Subaru tutosheage ndani, ili waweze kununua body bags wakitua wanatuweka hapo, ili waweze kununua tear gas wa cause chaos in every part of this nation. That is the budget.
Harambee! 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 DCP, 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 guza Riggy G, guza Riggy G, guza Riggy G.
Asante sana. Si tuko hapa Bahati kuja kuongea na wale ambao wanatamani kusimama viti na tikiti ya DCP. Na hatutachoka. Tulikuwa hapa, tuko hapa, tumekuwa Naivasha, tulikuwa Molo, kesho tuko Nakuru mjini, na finally tutakuwa na mkutano ya wale wote ambao wamejiandikisha kusimama na chama ya DCP, kuregister na kukua ya kusema ya kwamba mimi nataka kusimama na tikiti ya DCP. Na I want Nakuru, tumejipanga vile tutakuwa the first county katika Kenya hii kukuwa na the highest number of aspirants, na ndio maana tuko hapa kwa ground tukisema ya kwamba lazima tuuze hii jiji. Ya pili ningependa niseme hivi. Ningependa niombe governor, mimi nilikuwa mmojawapo wa mwanzilishi wa hii county government mwaka wa 2013 2017 nikiwa member wa Public Service Board, na tulifanya kazi ngumu sana kuanzisha hii county. Mahali tunaenda naona kama tunaanza kukosania heshima. Mahali tunaelekea mimi naona kama tunakosana for nothing. Governor, tunakujaga mtu anakuja anatumia mali ya raia akitoka, because hakuna mtu ataishi kama Kaini kwa hii dunia, anaachia wengine waendelee. Hii habari nimeipata kuanzia jana. I want to tell you very respectfully, Governor, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Shamba ya Afraha Stadium B tuachane nayo mara moja. Na kama ulikuwa unasema kitu mzuri, kwa nini ume pull down the post? Ile ulikuwa umeandika kwa Nakuru County Government official ya kwamba CEO wako ameenda pale kusema hii shamba imewekwa kwa affordable housing. Ninataka niambie wale watu wote wako hapo karibu, wakiona any more one person kwa hiyo uwanja, watu waambie tutachukua hatua za kisheria. Mawakili wetu tumewaambia wakuwe tayari kwenda kotini kuchukua order. Na ningependa niseme hivi pia, vile tumesema hapa, manyumba kuna eka 50 za zile manyumba Kivumbini huko Flamingo zimetafutwa, na zile ziko zote ziko idle, wanataka kuchukua. I want to say we don't trust any more move on this issue of houses. And because we don't trust, hatutaki kitu kama hiyo iendelee Nakuru tena, because we suspect ile mambo itaenda hapo ni kitu binafsi inakuja, mnasema ni affordable, ni mtu binafsi amepatiwa shamba 33 acre, 33 years, 50 years, 99 years. Hakuna lease ya 99 years. Hiyo ni shamba umechukua. So we are trying to say this. Tafadhali, mtu yeyote ambaye atatoka nje ya Nakuru akuje ambiwe afanye hizo affordable ama achukue uwanja ya Furaha, sijui afanye nini ama hizo nyumba, ujue unahatarisha pesa yako. Tukichukua serikali ya county Nakuru 2027, the first thing we are going to do is to cancel all those transactions. Transactions ambayo haikwenda through public participation, we are going to cancel them. Mimi nataka kutahadharisha investors, tafadhali mjichunge sana because huku kuna ukora mwingi sana, too much. Tuko kotini Njoro. Shamba ilikuwa imetengewa kutengenezwa industry. Ikaenda hivi, ikaenda hivi, ikaingia kwa mikono ya watu. Mimi juzi tulipigiwa simu usiku, kuna watu wametumwa waende War Memorial Hospital waweze kufurusha wale wafanyakazi wako huko. Kuna eka iko hapo nyuma 10 acres ndio iende tena. I want to say this, appetite hii ni too much ya mambo ya mashamba Nakuru. Watu hata kama wanafanya huko kwingine kote, hautakubali hapa Nakuru because hapa ndio tulizaliwa na hapa ndio nyumbani. I want to suggest this. Governor, tafadhali, kazi ni mingi sana kwako.
Juzi ulilete mchezo mambo ya watoto. Sisi hatuna mambo na mambo ya watoto. Ile shida tulikuwa tunasema unafanya mzaha na watoto lakini umefunga War Memorial Hospital. Hapo ndio shida tuko nayo. We don't care about mambo, sisi ni wazazi pia. Tunajua mambo ya watoto. We don't know to go there. Lakini ile mzaha ulikuwa una make mzaha, watu walikuwa wanacheka kwa sababu unasema hiyo mambo ya watoto huko nje, lakini how comes ulifunga hospitali? And wacha Wakenya wajue leo kuna court order 10 High Court za kusema hospitali ufungue. High Court of Appeal judgment 1st of October 2024, 8 months later, ilisema ufungue hospitali gavana. It is 8 months later, unapiga tu dansi pale. Watu yako wanaambiwa waende kwa kamati wakubalie waondoe zile polisi, mapolisi wako pale nje. Mapolisi wanafanya nini kwa gate ya War Memorial? Wale wenyewe wako tayari kuendelea na hiyo maneno yote. There's no way shamba ya mtu company guarantee itaenda kwa mikono ya mtu binafsi. And I want to say this. Watu ya Nakuru siku nyingine mkiambiwa muamuke kulinda shamba ya War Memorial muamuke. Mkiambiwa mlinde kulinda shamba ya Afraha Stadium muamuke tafadhali. Mkiambiwa mlinde shamba ya Kivumbini ya Flamingo, hiyo shamba yote muamuke tafadhali. Na mimi pia nataka niambie gavana tafadhali, watu wanalia. CHP 3900. Wale watu ambao wanasaidia wale watu wako masikini, wale wanaoperate kwa vijiji, hawajalipwa miezi 3, miezi 4. Juzi watu wamepiga kelele wakalipwa mwezi moja. I want to suggest the following. Tafadhali. Wakati mimi nilikuwa hapa niliweka sheria, wakati nilikuwa MCA, ya kwamba kukue na siku ile alikuwa anaitwa CHV. Sasa hizi wanaitwa CHPs. Mimi nauliza gavana, isaidie hii mambo yote. Watu hao wanafaa walipwe, wewe ukilipwa mshahara ama mtu mwingine akilipwa mshahara. Pay those people promptly. Nataka Mungu akitusaidia tukienda huko mbele. Tunaweka sheria hawa watu wakuwe wafanyakazi wa county because hao ndio wanasaidia mambo ya health. Na pia cashews. Cashews wale watu wanafagia barabara huku wa environment hawajalipo miezi 4 miezi 5. We want wafanyikazi wa Nakuru, ile pesa tu inakuja hapa over 20 billion, wacha watu walipwe because hao ndio watu wanafanya kazi hapa, na hiyo ndio msimamo yetu, na tunasema tujichunge sana na hii maneno. Watu wa Nakuru tukae macho hapa, hakwendi. I'm warning you now, acha niwaambie ukweli. Tunaweza nyamaza tuseme tungoje 27, lakini tukingojea 27 tutakuta kaunti yote imeuzwa. We must be alert. Kila mtu akiona kitu suspicious, piga firimbi, andika mahali, tukuje sisi wote tuseme enough is enough. We are going to put as many court orders as possible to make sure public property haitaenda kwa mikono ya watu binafsi. Tuko pamoja na tuendelee pamoja. Hiyo ndio roho yetu na hiyo ndio msimamo yetu kama chama, kama serikali, kama wananchi wa Nakuru.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu mkuu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Siku ya leo tumekusanyika mahali hapa katika hoteli moja katika eneo la Bahati, na mahali hapa tuko pamoja na National Executive Committee member wetu katika DCP Dr. Mbae. Tuko pia na mwenyekiti wa Aspirant Caucus Jimmy Wakakafu na kamati yake. Pia tuko na aspirants ambao wanawania viti vya ubunge na MCA kutoka maeneo ya Bahati. Mimi kama Secretary General wa DCP katika kaunti ya Nakuru, kuna jambo limetendeka jana la ambalo Governor Susan Kihika ameweza kupost katika Nakuru County Government Facebook. Siku ya leo tumehuzunika sana kugundua kwamba kiwanja cha Afraha Stadium kimenyakuliwa na wameweka katika Facebook account kupitia ruhusa ya Governor Susan Kihika ya kwamba wanajenga affordable houses katika kiwanja cha Afraha Stadium. Hii inamaanisha kwamba vijana wetu katika kaunti ya Nakuru na katika taifa watapoteza nafasi mahali watakuwa na michezo. Expansion of the stadium kutoka Afraha Stadium itapotea na hata kuweza kufika international standard itaweza kupotea. Jambo lingine ni kwamba sasa hivi Afraha Stadium wanataka kubadilisha jina, isiitwe tena Afraha Stadium, iitwe Adani Stadium. Mimi ningependa kutahadharisha watu wa Nakuru County, hasa wale ambao wanakaa katika maeneo ya Kimathi, Flamingo, Kivumbini na maeneo kama yale, ya kwamba viwanja katika hizo estates kuna mpango iko ya kuweza kufuruga watu ili kwamba waweze kujenga affordable houses ambazo tunajua ni kwamba ni mabwenyenye ambao wanataka kuishi katika hizo manyumba. Ningependa kuuliza hivi, nyumba ya Pida pale affordable houses, ni nani wanaishi katika hizo nyumba? Tumefanya utafiti wetu tukaona kwamba watu wa kigeni kutoka mataifa ya kigeni ndio wenye ambao wanakaa katika hizo manyumba na ni mabwenyenye. Hii mambo ya affordable houses imekuwa ni vitu vya propaganda na ni vitu vya kuwatapeli wa Kenya. Tunaambia Governor Susan Kihika, ijapokuwa siku ya leo baada ya watu kupiga makelele, you have pulled down that Facebook account ya katika Nakuru County Government ambayo mlikuwa mmesema Mnajenga affordable houses katika Afraha Stadium. Hii ni kiwanja ambayo is very historic. Tunakumbuka kama Reverend Bonnke, wale Evangelist Bonnke walikuja hiyo kiwanja. Tunakumbuka Evangelist Kolanda, hapo ndio kiwanja walitumia mambo ya evangelism. Tumekumbuka hata kuna mabishop wa Kenya, kina Bishop Mark Kariuki walitumia hiyo kiwanja katika miaka ya zamani mambo ya evangelism. Inaonekana kwamba kuna roho ya shetani inapingana na roho, inapingana na Kristu, ya kwamba mnataka kunyakua hiyo kiwanja ili kwamba hata mambo ya kuhubiri neno la Mungu iweze kupotea. Governor Susan Kihika, tafadhali tumekupatia onyo. Wewe ambaye tunajua ni one term governor ambaye utaenda kule Texas, Dallas 2027. Tafadhali wacha kunyakua viwanja vya Nakuru. Kule katika maeneo ya Ndabibi tunajua vile ilifanyika, mliweza kunyakua kiwanja kule mkiwa na wengine 5000 acres. Tunajua kwamba ile Agro City pale katika Egerton University Ngongongeri kiwanja ilinyakuliwa ya kujenga ile industrial park, na viwanja vingi hata ADC pale Soilo tumesikia kwamba kimenyakuliwa, na sasa mnataka kunyakua the only field ambao vijana wetu wamekuwa wakifanya michezo na ile ambayo ingekuwa ndio kiwanja peke yake ya kuexpand Afraha Stadium to international level. Tafadhali, we are giving the one Governor Susan Kihika warning. Hii mpango ya kunyakua Afraha Stadium B imepakana na shule, muweke Afraha affordable houses, we are going to resist. Hatutakubali land grabbing in the name of affordable houses. Na tunajua hizi manyumba hata katika taifa la Kenya sio maskini wanaishi. Hizi ni manyumba ambayo cartel ya Kasongo wanachukua hizi manyumba wanaanza kukodisha watu. Ndiposa hata walimtafuta Raila Odinga akapatiana ati kwamba 5 acres ya kujenga affordable houses ili kwamba yeye aweze kuwa avoidable landlord katika taifa la Kenya. Governor, tafadhali nimesema hivi, tusikubali. Na Riggy G alisimama imara katika Ngong Forest, kulikuwa kumenyakuliwa kiwanja cha kujenga mahoteli ambayo hiyo hoteli tulijua kwamba ni mabwenyenye wana target ile Talanta, ile michezo ya Talanta Stadium, kwamba kukiwa na michezo waanze kutumia hizo mahoteli kwa biashara yao. Nakuru hatutakubali. Mimi kama Secretary General na DCP hatutakubali kiwanja cha Afraha Stadium kinyakuliwe. Tumesema enough is enough. Yes. Tumekataa. Governor Susan, tumekataa na tumesema wewe ni one term. Governor ni one term.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP, DCP,
Sikiza ground. Sikiza ground.
Mimi ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na pia Women League DCP Party Aspirant Caucus. Siku ya leo hata sauti haitoki kwa hasira, kwa sababu ya budget ya jana. Nataka kuongea na Wakenya. Nataka kuongea na mtu ako na mtoto. Nataka kuongea na mzee ako na bibi. Ninataka kuongea na vijana ambao mlioa. Mjue hii budget, hii finance bill ya 2025-2026, hii serikali imeng'oa Linda Mama. Kwa hivyo ni wewe ukitia bibi yako mimba ujipange hadi mwisho. Wewe bibi ukishika mimba ujipange hadi mwisho. Na hatutaweza kubaliana na such kind of a bill. Kwa hivyo Wakenya lazima tujiami. Ya pili, hii serikali imekasirika na vijana vile wamekuwa wasomi, hawawachi hii serikali ilale. Kila siku vijana wetu wako online, wanagugu maneno. Hata walishajua zile gari zilichomwa hazikukuwa za waandamanaji, hiyo walipitia mitambo. I'm very proud because of our children, because wanajielewa na wamesoma. Sasa ile mpango iko na hii serikali ni kuhakikisha hakuna kizazi kingine kitafikisha masomo mahali Gen Z wamefika leo because of their own interest. Kwa hivyo wamehakikisha katika hii budget wameua Wizara ya Elimu kabisa kabisa kabisa. Wamecut pesa ya help. Na hii masomo wanatuletea, mtoto anakuja, mfanye na yeye homework, anakuambia tuliambiwa tuende kwa shamba. Huyo mtoto atasoma kompyuta lini na online? Si hawataki watoto wasome? Si hawataki tukue na watoto waelevu?
Kabisa.
Kwa hivyo Wakenya na wazazi mshike hiyo vizuri sana. Eti ya kwamba Watoto wako ambao wamesoma wakahitimu wanafika hapo. Hao wengine tutakuwa na so many dropouts. Kwa sababu hata hii budget vile wametuwekea imezidi ile ya last time. Kwa hivyo tunaenda kuongezewa kodi. Kwa hivyo kama ulikuwa unakula 1 meal, jiandikie half meal. Hiyo sijui inakuwaga half meal ni gani. Kwa sababu hii ikipita, endelea kujikaza kamba. Mimi kama mwanabiashara ninasema enough is enough. Mumetufinyilia ya kutosha, tumepinga hizo ma finance bill, mnapitishia mlango ya nyuma, hata hamueleweki nyinyi ni wakina nani na nyinyi mumetoka wapi. You don't respect katiba, you don't respect even democracy of this nation. Nikikuja hapa kwa Susan. Susan, sikia na usikie vizuri. Serikali ya kaunti haiwezi kutoshea hiyo mfuko yako. Serikali ya kaunti si boma yako. Serikali ya kaunti si familia yako. Ati umeweka MCAs wote kwa mfuko. Ukikohoa wanalala chini. Ukichafya wote wanasimama. Hakuna kitu MCA wanaweza kufanyia watu ya Nakuru County. I want to tell you MCAs, mtawacha hii mchezo mko naye. You are the people put there by the residents of Nakuru County kupitia kura zao mkiwa oversight. Kama mko oversight, mnaweza aje kuambiwa na governor mna oversight nini? Hata hamjui kazi ile iliwapeleka kwa bunge. Ati mumelipwa nyinyi wote brown envelope, brown envelope. Siku ya jana mkajaja huko. Just a few wale hawakuparticipate katika huo mswada wa kutoa ngware. I want to talk to you. Na ninakwambia Gatuso wewe, kwa sababu mimi ni wa Nakuru Town West London Ward. You are one term MCA. Hautaendelea na hiyo mchezo London. Hautaendelea na hiyo mchezo London. Na tunataka kuambia watu ya Nakuru County, come 2027 tunawatolea hiyo majina yote orodha. Hakuna mwenye anafanya mambo ya impeachment atarudi katika serikali. Na msikuje DCP. Msikuje DCP, endeni kwa hiyo chama yenu ya Susan Wakihika. Nimemalizia hapo na niseme bado tunasumbuka na security. Tumenena mambo ya security imepatiwa katika hii budget 257 billion ili wanunue bunduki mingi ndio wamalize watoto wetu, ili wanunue uniform ndio waweze kutusikia, ili waweze kununua Subaru tutosheage ndani, ili waweze kununua body bags wakitua wanatuweka hapo, ili waweze kununua tear gas wa cause chaos in every part of this nation. That is the budget ambayo Kenya tulipewa siku ya jana. Asanteni. Bahati Power. Power. Bahati Power.
Power.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
DCP!
Kiza ground.
DCP!
Kiza ground.
Asanteni sana. Kwanza kabisa niseme naitwa Edward Kamau Kairo na mimi mkaaji hapa kwetu Bahati. Ninawania kiti MCA pale Kiamaina Ward. Na ningependa kwa haraka sana kwa sababu nataka kuongea tu mambo mawili. Nataka kuaddress mtu ambaye anaitwa Kimani Ngunjiri, ambaye ni former MP hapa kwetu Bahati. Tunamuona kumwambia hivi, Kimani Ngunjiri, wewe uachane na chama ya DCP. Wewe si member, wewe ni tapeli ambaye ulikuja ukajifanya huko na sisi, lakini wewe ni tapeli, ni bloka wa siasa. Nataka kukuambia hivi Kimani Ngunjiri, wewe mileage yako ya siasa imeisha hapa Bahati. Wewe Kimani Ngunjiri umezeeka. Tunakupatia nafasi uende nyumbani upumzike na bibi yako. Mimi kama nitakurudia kabuti na gambut, urudi shamba ukalime mahindi na maharagwe. Na nakuambia hivi Kimani Ngunjiri, umeishi kutusi party leader ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Tunakuonya na kukuambia wewe ulienda State House ukaitwa na William Ruto ukapewa pesa ukakuja kufungua hurubaro ndogo, na hiyo chama yako inaitwa Future Party. Na hiyo Future Party yako hata mende hawezi register kuwa member wa hiyo chama, kwa sababu wanajua hiyo chama ni ya tapeli Kimani Ngunjiri, mtu hana msimamo, Mtu ambaye hana mwelekeo. Sisi tuko hapa Bahati kama viongozi na tumekubaliana kwa kauli moja, tutaunga mkono party leader Riggy G Gachagua na tuingie na tuko ndani ya chama yetu ya DCP. Na hapa kwetu Bahati tumekubaliana kwa kauli moja, tukaangalia aspirant wote ambao wanasimama kiti ya ubunge na tukaona mtu ambaye ametosha kusimama na tikiti ya DCP si mwingine ni Quidos Karanja, ni Quidos Karanja. Na tumeamua wana Bahati hatutapoteza kiti tena kwa wakora matapeli, tukiwachagua wanaenda huko Nairobi kukunywa pombe na vijana. Tumeamua wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Tumeamua tunasonga mbele na Quidos Karanja kama mbunge wa Bahati 2027. Nikimalizia nataka kusema hivi, sisi tumeungana kama aspirant na tumeamua kupeleka chama cha DCP mashinani, na tunaomba vijana warejeste wanachama wa DP, wa DCP, wamama warejeste, kila mtu warejeste, tusongeshe bahati yetu pamoja, kwa sababu bahati yetu tuko na bahati, kwa sababu tuko na Mheshimiwa John Karanja Quidos. Tunaelewana hiyo? Nikimalizia nataka kusema hivi, tunawashukuru party leader wetu kwa kutupatia ambaye na viongozi SG Simon Ole Nasieku kuongoza chama ya DCP hapa kwetu Nakuru, na tumeungana mkono kusema ya kwamba matapeli, bloka wa siasa hawatakuja kuharibu chama yetu ya DCP tukiwa hapa. Tunasema kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya, vijana vijana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuguze ndio maana iko hapa. Harambee! Harambee! DCP, DCP, Aspirants Power, Aspirants Power, Nakuru Power, Nakuru Power, Bahati Power, Riggy G Power. Thank you very much. Jina langu ni Jimmy Wagakafu, nawania kiti cha MP kule Nakuru Town West, na pia mimi ndiye mwenyekiti wa Aspirant Caucus katika chama cha DCP Nakuru County. Mimi yangu ni machache. Kwanza kabisa ningependa kusema tuko hapa Bahati constituency kwa sababu tume commission aspirants pamoja na sub county coordinator na pia ward coordinators wa DCP party katika Bahati constituency waweze kuingia mashinani kuuza chama na kuhakikisha ya kwamba kila nyumba, kila boma, watu wote wanaongea kuhusu DCP. Ya pili, ninataka kupeana hili tahadhari kwa Governor Susan Kihika. Mengi imezungumzwa, lakini nataka nikuambie ya kwamba usifikirie pia tunaweza kunyamaza tukugojee miaka ingine miwili ukiendelea kuharibu hii county. Tuliona jana ukiweza kutumia pesa kupea ma MCAs ili waende wakaimpeach Honorable Gwale ambaye ni deputy speaker kwa sababu ya kusema ya kwamba unapanga wewe Susan Kihika pamoja na wale ambao wako katika serikali yako kupora 154 million. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya Gwale aweze kuwa impeached. Jambo la pili, mna impeach Honorable Gwale kwa sababu ya kupinga Finance Bill 2025 ambayo imekuja kugandamiza wananchi. Tunataka kukwambia Susan Kihika, tumia power ambayo uko nayo kama county governor vile unataka, lakini unajua ya kwamba mene mene tekel, siku zinafika mwisho na tutakung'oa kwa hiyo kiti. Hata si lazima tugoje mpaka 2027. Tunaweza hata kuhakikisha kwamba umekuwa impeached kutoka kwa hiyo ofisi. Ya pili, kama vile Dr. Baya amesema, uko na appetite pamoja na cartels ambao wamekuzunguka ya kupora mashamba Nakuru County. Tunajua ya kwamba mnapanga vile mtapora War Memorial. Mmepora mashamba yote ya Railway Nakuru. Saa hizi ni manyumba ya ghorofa inajengwa huko. Mlipora Eveready. Saa hizi kujengwa inajengwa huko. Mmepora kule Menengai 200 acres ambayo mmepora juu ya Milimani Estate. Hii mashamba yote, kwani mnataka kupeleka hii mashamba wapi? Mnataka Nakuru itoshe kwa mifuko yenu ama mnataka Nakuru ipeleke wapi? Nataka kukuambia Susan, hata hii ya furaha ambayo imejitokea, tunajua ya kwamba hii mambo yote mnapanga vile ambavyo mta make sure ya kwamba Nakuru imebaki kwa mifuko yenu. Na sisi kama wana Bahati, sisi kama wapigania viti za uongozi, tumesema enough is enough. Kwa hivyo Susan, ujue ya kwamba maandiko iko kwa ukuta, na wakati ukifika Hata wewe siku yako itafika. Kwa hivyo mimi nafikisha hapo. Wana Bahati tunasema ya kwamba tuko DCP ndani na DCP ni loaded katika Bahati constituency, na kwa pamoja tunasema DCP mbele. Thank you very
I'm Grace Momanyi, Coordinator, Chama cha DCP, Bahati constituency. This morning, I want to address a few issues to our sitting government. Number one, for all the civil servants and the teachers of this country who can hear me, I know that your payslips have been invaded. They have been raped. There is nothing to take home. There is nothing to give your people and your children better life, because this government has nothing to do with the teachers and even with the civil servants. I want to say that in DCP, we are having a core payslip movement, and we are going to make sure that we have reinstated your payslips in a while. I want to assure you that DCP is very much on how to help the teacher and the civil servant of this country to see that your payslip equals na sanity once again. I tell this government, from the budget, we see that you have finished the teacher. There is nothing that can even improve the life of the Kenyan teacher. There is nothing that can support the Kenyan children. As a professional, I feel that the teacher and the child of this country have to be considered, have to be taken care of. The other time we had the echoes of war that brought a lot of chaos in this country through Butere girls. Today, the government is even going for teachers from the classroom. Teachers have lost. The government has murdered one of us, a teacher from Kilifi, Ojiambo. This is Albert. And in a very mysterious circumstance. And I want to ask, Sasa, the teacher is being chased right, left, and center from the payslip in the classroom, with the children in the classroom. Where did the Kenyan teacher go wrong? I want to say that it is the high time that all those teachers, all those civil servants with this thing called payslip, remember that we want you to come and register with our party, because we are going to fight for you to the latter. It is very sad that every day Kenya has lost teachers. Last week, a teacher committed suicide in Gachie. Last evening, you have seen it in social media, Umoja principal in Limuru has committed suicide. For how long is this teacher, how long is this child, for how long is education in Kenya going to suffer because of poor governance? I want to say that it is the high time that the government take it seriously, even from the county level. I have seen that our leaders have no regard of Kenyan education. The Kenyan teacher who made you what you are, the Kenyan teacher who brought you to knowledge of what you are today. Let us know that your days are numbered. And I am calling upon everyone, all the stakeholders in education. It is the high time that you come on board and see how through the DCP party we are going to rescue the Kenyan teacher, the Kenyan child, and even the Kenyan education. Bahati constituency in oneness, we have said it, that we are going to take home every poor leadership in this sub-county.
Yes.
We have had flower girls. We have had people of Yesa. Nothing has come from the national government to appease and please people of Bahati and even our county, and apart from corruption. And we say it is enough. Enough is enough. In solidarity, we say that Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
DCP?
Sikiza ground.